Na yeye. Sawa sawa. Hii ujinga ya kudharau Waluhya hii Kenya itaisha with our generation. And I'm telling you, my people, wananyorosha Caleb. Mimi nilipewa chairman wa kuwa park. Wale Wajaluo wamenizungusha, wakina Junet, wakina Millie Odhiambo, kumbe wako na mtu wao anaitwa Otiende Amollo. Hawasemi, wananizungusha tu. Nimekuwa chairman kwa corridor tu. Bwana, mtu ambaye amekuwa two term kwa area kama ya Trans Nzoia, unaleta kiti ngumu sana. Baba anasema huyu kijana anatosha. Alafu majangili wengine kwa chama wanaanza kumzungusha. So ni lini tutapata haki yetu kwa chama, bwana? If kama Caleb ananyoroshwa alafu mnanyamaza, watakuja kwa Sifuna wanyoroshe, muendelee kunyamaza, wakuje kwa Osotsi wanyoroshe, muendelee kunyamaza, hamutakuwa na mtu, bwana. Sawa sawa. So when they attack Caleb, mkuwe chonjo. Kwa sababu wakimalizana na Caleb watakuja kwa Sifuna. Wakimalizana na Sifuna watakuja kwa Osotsi. Na watakuwa wamemaliza Western mzima. Ukiangalia watu ambao wamesimama ikiwa hatari, wanasema twende kazi, anakuanga Osotsi, Sifuna na Caleb. Wale wengine wa Kakamega, wale wanakuanga kwa serikali 24/7. Wakati wa vita wako, they are always in the government. They only come to take viti za ODM. Alafu party leader, mimi nakuomba. Unajua tulikuwa tuliambiwa, tulikuwa tunafuata ng'ombe yetu iliibiwa. Tuliambiwa tunafuata ng'ombe iliibiwa. Mimi hivi juzi nimeanza kuona watu na mifupa kwa mdomo. Naona Junet amefura tu hivi, nashangaa anakula nini. Naona Gladys Wanga anashangilia tu, anamereta memereta mereta mereta. Naona tu watu at least Oparanya yeye amenyamaza. Sijui kama alifata ama hajapata, hiyo sijajua. Sasa kama nyama ilipatikana bwana, mtuambie na mtugawie yetu. Hii naona tu kwa umbali watu. Mimi naona hiyo nyama tulikuwa nafuata ni kama watu tu wamenyamaza, unaona tu huku matama zimefura tu. Unaongelesha Junet hapo tu. Unaongelesha, unashangaa ilipatikana ama nini? What is happening? Kama nyama ilipatikana.